Naisherekea talaka yangu, nimeitaka, ndio maana nimeamua kuisherekea. Usiwajua kitu ukikitaka, ndio maana nakisherekea kwa sababu nilichoka. Yaani nimeitaka talaka na ndio maana naisherekea. Sina wasiwasi, sina matatizo, wala sio matatizo yangu. Kwenye changamoto za maisha ya ndoa anayejua ni mke na mume ndani. Kwa hiyo matatizo ya kwangu mimi nimeyachoka na ndio maana nikaidai talaka. Na ndio maana nimeifurahia kuipata na nimeishi nayo na mpaka leo naisherekea. Nilikuwa nimeolewa takriban miaka 3 mpaka kufikia hapa, nimeshindwa mwenyewe na ndio maana nikaitaka. Na kwa sasa na watoto wanne, mume wangu alioniacha nimezaa naye watoto mapacha, nipo nao mwenyewe, naishi nao, sina wasiwasi wala sina matatizo. Unali siogopi wala siwaandafii watu. Sio ndoa yangu ya kwanza, ni ndoa yangu ya tatu. Mpaka kufikia hapa. Huwa sibabaishi na mapenzi dada. Nikiona nimechoka na move on.
Nawasuluhisha kila mara, na kweli wananisikia, wanakaa, baadaye wanabadilika, wanarudi tena vile vile. Sasa naona nimeshindwa. Safari hii wameamua wenyewe, wameachana wenyewe. Baba amefukuzwa nyumbani, akamwambia wewe ondoka, nimechoka na mambo yako, sitaki hata ukanyage. Hivi ana watoto mapacha na yeye, lakini wapo hapo nyumbani, kawaacha, basi mwenyewe endelea na maisha yake.
Kweli masala ya talaka ni masala ambayo yamo ndani ya dini, na dini inatambua sana masala ya talaka na ina mfumo wake. Maana yake ni kwamba hukuwa na ndoa haja na ndoa yako, ndio maana washerehekea. Lakini mtu aliyekamilika, aliyekuwa na fikra kamili, basi anatakiwa moja kwa moja ahakikishe ya kwamba anapoachwa basi akae aliye sana. Kwa nini kaachwa? Akae awe na mawazo makubwa, kafanya nini mpaka akaachwa? Sio kusherehekea. Kule kusherehekea ni kuonyesha utoto katika dini na kuonyesha kwamba huna ukomavu ndani ya dini. Sasa tunatakiwa sisi kama viongozi tuwasaidie watu kama hawa katika kuweza kuwaelimisha au kuwaelimisha jamii kwa ujumla juu ya thamani ya dini.